Na kaimu mkuu wa mkoa wa Tanga Tobias Mwilapwa amewaagiza waajiri wote mkoani humo kulipa fedha za michango ya wafanyakazi ili kuwawezesha kupata haki zao pindi wanapomaliza muda wao wa utumishi. Mwilapwa ametoa kauli hiyo wakati wa semina ya elekezi kwa mahakimu na wanasheria iliyoandaliwa na mfuko wa hifadhi ya taifa NSSF mkoa wa Tanga. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Na wadau mbalimbali kutoka halmashauri zote za mkoa wa Tanga wakiwa katika kikao cha pamoja kilichoandaliwa na shirika la hifadhi ya jamii NSSF. Na hapa kaimu mkuu wa mkoa wa Tanga Tobias Mwilapwa anatumia nafasi hiyo kuwataka waajiri kulipa fedha za michango ya wafanyakazi kwa wakati.
Mkoa wa Tanga peke yake, kwa taarifa nilizo nazo mpaka hapa tulipo, wapo waajiri wanaodaiwa zaidi ya bilioni 1 malimbikizo tu ya michango. Maana yake ni nini? Wanadaiwa na NSSF. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba baadhi ya wanachama wa mifuko hii pengine wanapostaafu au wanapoacha hiyo ajira, anapoenda kudai kilicho chake hakipati, sababu hela haipo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa NSSF Batwi Moni, yeye akaelezea mipango alionayo katika kufufua viwanda nchini ili kupunguza tatizo la ajira kwa vijana.
Ya anaitaka kwamba hii nchi iende kwenye viwanda na biashara. Sasa viwanda vingi vinahitaji kufufuliwa. Sasa tunafufuaje kama hizi fedha ambazo ni za serikali zinakaa kwa waajiri? Kwa hiyo hizi fedha zije kwetu mara moja kabla ya kuwapa wanachama watakapokuwa wanataka kustaafu. Tunaziingiza kwenye kufufua viwanda na tumeshafanya hivyo. Mkurugenzi wetu mkuu Profesa Kahyarara tayari akishirikiana na timu ya uongozi wa NSSF. Sasa hivi tuko busy sana na wenzetu wa PPF kufungua kiwanda kikubwa cha sukari kule Mkulazi Morogoro.
Aldin Msangi ni hakimu wa mahakama ya mwanzo wilayani Muheza. Yeye amezungumzia changamoto wanazokabiliana nazo wakati wa kutimiza majukumu yao ya kazi.
Ya, tunakutana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukawa ameteuliwa msimamizi wa mirathi. Akishateuliwa kwa msimamizi wa mirathi, wakati wa kwenda kufuatilia zile haki za marehemu, anaweza akafika kule NSSF. Akifika kule kwenye mifuko ya jamii, wanamrudisha, wanamwambia wewe hatukutambui, tayari kuna mtu. Sababu unajikuta kwamba yule labda marehemu wakati akiajiriwa anakuwa ameandika wale watu wake ambao watakapokuwa wale next of kin. Kwa hiyo kwa kuwa amewaandika sasa, unajikuta anaenda kule alafu wale NSSF wanamrudisha. Lakini sasa sisi kama mahakama tunakuwa tu na majukumu ya kumteua msimamizi wa mirathi, ndio mamlaka yetu anapoishia. Sasa anapokwenda kule akipata problem kama hizo, anarudi tena huku kwetu. Tunajaribu kumuelewesha na kuelewesha ile mifuko ya jamii ili tuweze kufanikisha swala zima hili la mirathi.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.
Na mtazamaji, mwisho wa taarifa ya